Mheshimiwa Gavana wa kaunti hii ya Vihiga, Mheshimiwa Wilbur Khasilwa Ottichilo, Senator Osotsi, waheshimiwa ambao wako hapa, Mheshimiwa Kagesi rafiki yangu, Mheshimiwa wa pahali ambaye anatoa bianga inaitwa Aiming Higher, Mheshimiwa wa ku aim higher, Mheshimiwa Omboko Milemba, rafiki yangu Senator, Speaker ambaye tulikuwa na yeye bunge pia, Chris Omulele. Lakini Omulele tuko na shida niko na shida na wewe kidogo. Hiyo ulikuwa huko kizungu mingi ukatoa huko bunge, my friend, kuja hao wanyole wapeleke polepole. Hiyo kizungu mingi tutaacha kidogo. Najua tulikuwa naye huko alikuwa member wa speaker panel. Mheshimiwa Agoi, ambassador wetu brand new, Maiti PS wangu na watu wa Vihiga, Mrembe, Mrembe Hadi, Mrembe Boss, Mrembe Swa, Mrembe Lamu, Musangalile, salimia kwa mkono, asante sana. Niko na furaha kurudi hapa Vihiga, na vile Mheshimiwa Milemba alisema Vihiga kwangu ni kama nyumbani. Hii kaunti yenu naipenda sana, na leo tuko hapa kuzindua huu mradi ambao kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, sio tangu tujinyakulie uhuru, kaunti ya Vihiga haijawahi kupata kiwanda ya aina yoyote. Ukiondoa ile factory kama majani chai pale Mudete, hakuna industry ingine yoyote. Na kwa hivyo wale ambao watafanya mtihani, mkiulizwa mtu wa kwanza kuleta viwanda katika kaunti ya Vihiga, ukisema Moses Kuria ushapita. Sio ni habari mzuri? Na kwa hivyo mimi niko na furaha kwa sababu litakuwa kwa historia kwamba mimi wakati nilikuwa waziri kwa kipindi cha miezi 11 na siku 6, 11 months and 6 days ambao nimekuwa waziri wa hii wizara, ndio Mungu alionekania watu wa Vihiga na wakapata kiwanda yao. Unipende, unichukie, uchukie macho yangu, uchukie sura yangu, hiyo historia hautawahi kufuta duniani. Na ni kwa sababu hii ndio njia ya kipekee tutaweka pesa kwa mfuko ya watu wa Vihiga na tupatie vijana wetu kazi. Vile waziri wetu wa biashara hapa kaunti amesema, hapa mko karibu na Lake Victoria, mko karibu na Kisumu na Kakamega na Busia. Hapa it is the only industrial park ambayo iko na railway ndani yake. Ha? Na kwa hivyo ndoto ya miaka 100 na kitu, wakati railway ilijengwa ilikuwa ya kutoa vitu hapa viende huko Nairobi, Mombasa na viweze kwenda ng'ambo. So ile tunafanya leo ni kufufua ndoto ambayo ni ya miaka 100. Na kwa mara ya kwanza sasa hii reli itatufaidi. Hii industrial park kutakuwa na pahali aina mbili. Upande moja ni upande ile tunaita aggregation. Tunaleta aggregation ya mandizi, ya avocado, ya mpaka soya, mpaka nini ingine Ottichilo. Ati wa musala hapana. Hapana hiyo. Hapana, hiyo nimekataa. Hiyo ingine ni sawa, lakini ya musala pengine mtu ajenge yake, hiyo mimi hapana, hapana. Sitaki kuingia kwa vitabu ya historia.
Ati mimi, ati mtu ya kwanza kuleta value addition ya Musala, hapana, hapana. Upande wa pili ni ule tutakuwa na upande wa industrial machines ambazo PS wetu hapa wataleta machine hapa. Hata kama wewe hauna pesa ya kununua zile mashine kubwa, unakuja hapa unalipa pesa kidogo, unafanyiwa value addition na vijana ambao watakuwa hapa, unalipa, unaenda kwa soko, unauza, unapata pesa yako. Kwa mfano, tuseme umeenda pale Vokoli Girls, umepata order ya unga, unakuja na mahindi yako, mashini zetu zitakuwa hapa. Unasema nikodishe hii machine kwa saa moja peke yake, unalipa that 1 hour, unafanyiwa packaging pia, unarudi pale Vokoli ama Bunyore ama wapi, ndio sasa unapata pesa yako kama yule tajiri mkubwa. Si jameni, Vihiga itaamka jameni? Mko na shaka hata kidogo Vihiga itaamka? Si wamama wataweka pesa kwa mfuko? Si vijana watapata kazi? Si na mimi nitaenda mbinguni? Asante sana. Ya pili ni vile gavana amesema ya kwamba huu mradi sio ya hapa Luanda peke yake, all the way from the farthest corner to the farthest corner of Vihiga. Hii ni aggregation and industrial park ya kaunti mzima. Nimesikia watu wamesema tu watu watoke tu hii dunia, ni sawa tu, lakini unajua hatuwezi kuwa na aggregation center katika kila kijiji ama industrial park. Vile gavana amesema ataweka aggregation everywhere, lakini hii industrial park kutoka Eshibuye kuja Kilingili mpaka hii Luanda, kwenda mpaka Majengo, mpaka Mbale, mpaka Mago, mpaka Chavakali, hii ni ya kaunti mzima ya hii kaunti ya Vihiga, na kila mtu asikie kwamba huu ni mradi ya kila mtu afaidike nayo. Kwa hivyo mimi gavana, kwanza nikushukuru. Unajua huyu gavana alikuwa na shida hapa, mko kama kwetu, shamba ni shida kidogo, mmefinyana sana. Sasa siku moja gavana nikampigia simu, nilienda kunyolewa pahali huko Nairobi na msichana anaitwa Catherine Maragoli kutoka hapa Chavakali, pahali naitwa Ivona. Sasa Catherine akaniambia amesikia kuna industrial park pale Mbale, lakini ni ndogo sana. Nikampigia Ottichilo, kamwambia ndugu yangu, mimi nimekataa kaunti hii ambayo mimi napenda sana, sababu nyinyi hata 2017 nilikuwa hapa kutafuta kura. Kura hamkunipea, lakini chakula mlinilisha ya kutosha na mlinipokea kwa amani. Hata pahali kama Mudete, Shamakhokho, ni watu wa Cheptulu ndio walinipiga na mawe, lakini nikawaachia Mwenyezi Mungu. Niliwaachia Mwenyezi Mungu watu wa Cheptulu na watu wa Kaimosi, bado Mungu nawapenda. Ninyi pia nyinyi ni watoto wa Mungu, hata kama mlinivurusha na mawe huko. Lakini huyu governor nikamwambia kuna shamba yoyote hapo tunaweza kutumia? Kaniambia ile shamba mimi nafikiria inaweza patikana ni ya Kenya Railways. Nikapigia huyu MD huyu Mainga, nikamwambia ujitayarishe, lazima upatie Ottichilo shamba ajenge industrial park. Akaniambia mimi niko na board, niko na kamati, niko na nini, watanipiga. Nikamwambia goja, mimi nitafinya button. So mimi nikapigia mkubwa wangu Omwami Musalia Mudavadi, tukashikana na Musalia, tukaenda kwa rais. Huyu jamaa wa Mainga alinipigia simu saa 6, kamuuliza Mainga kuna nini? Akasema ile simu nimepigiwa ni ile simu nono kabisa. Na nikaambiwa lazima nipatiane shamba ndio tujenge industrial park. For 103 years hii shamba imekuwa idle. Hakuna kitu imefanyika hapa. Mnajua ni kwa nini? Kwa sababu ilikuwa imetabiriwa kwamba itagojea mpaka mimi nikuwe waziri. Na sio mimi, huyo ni utabiri wa Nabii Jeremiah, akasema na kutakuja waziri mmoja kutoka huko Kiambu na atakuja afanye hii uwanja, upatie wa mama pesa kwa mfuko, wazee waache kulegalega na vijana wapate kazi. Na hiyo ndio maendeleo, ama namna gani? Kwa hivyo governor, asante sana, mimi nashukuru sana na wabunge wote Na hiyo supplementary budget PS amesema ataleta. Mheshimiwa wa Haya Omboko Milemba, ya? Mheshimiwa Kagesi, na hata Mheshimiwa Siyoi nitaongea na yeye na waheshimiwa wote, na wewe Mlele uongee na mheshimiwa hapa, umwambie ukifika pale. Kwanza unaweza wewe ulikuwa speaker wetu na wewe ni speaker, uwafanyie rehearsal ya hiyo mswada kwamba Vihiga lazima ikue hapo. Then you say as many as all of the same opinion say aye. The ayes have it. Na sasa Vihiga itakuwa ndani ya hiyo maneno. Nimalize kusema tu mambo matatu. Leo ndio siku yangu ya mwisho katika hii wizara. Na ni Mungu alikuwa pia utabiri sasa huu sio wa Jeremiah, ni wa Nabii Wilbur. Ndio alikuwa ametabiri ya kwamba kazi yangu ya mwisho kusema kwaheri kwa hii kazi nitasemea hapa katika hii kaunti ya Vihiga. Na mimi nasikia kwa sababu ya hiyo najisikia nimesifika sana na sio jambo nachukulia hivi hivi. Na nikushukuru gavana na magavana wote. Ile kitu imewezesha huu mradi. Tulikuwa na mkutano huko Naivasha na magavana wote na president tarehe 11 mwezi wa pili mwaka huu. Na huko Naivasha ndio nilifanya presentation ya huu mradi. Yaani tumechukua chini ya miezi 8 tuko hapa, nimezindua hii kaunti ya 16 ya Industrial Park. Hapa kwa Waluhya, kwa jamii ya Mulembe tumemalizana. Nilikuwa huko Kakamega, pahali naitwa Sinoko nikawamalizia. Nilikuwa huko Busia, pahali naitwa Nasewa tukamaliza. Pale Sangalo pale kwa kina PS pale Bungoma tumemalizana. ADC pale Kitale tulimalizana. Nilikuwa tu na deni ya Vihiga na deni yangu nimelipa leo. Waluhya mimi sina deni yenu. Na ni vile vile juzi nilikuwa huko Kisii kwa Simba Arati na Gavana Nyaribo wa Kisii tumemalizana. Huko kwa Wajaluo hapa nimeenda Homa Bay nimemaliza. Migori nimemaliza. Kwa Orengo Siaya nimemaliza. Nilikuwa nimebakisha tu Kisumu because you know Kisumu governor is a professor and he has to do things meticulously. Lakini najua hata Kisumu wanamaliza kazi kidogo, hapo tutakamilisha. Na vile senator wetu amesema Osotsi, mimi niliambua huu mradi ni wa Kenya mzima, sikubagua hata kona moja, sababu nyinyi mko na madizi na nyinyi mko na avocado na nyinyi mko na soya, si hata nyinyi ni shareholder jameni? Si kila mtu Kenya hii ni shareholder. Na mimi nasema tukishirikiana Kenya hii, kona hii na kona hii, kila mtu huyu alete nyama, huyu alete kitoweo, huyu alete kitu kingine, umaskini tutafukuza Kenya mzima. Ya pili ni kuambia hata nyinyi, wewe gavana na hao wabunge, hata nyinyi nitawaleta huko kwetu na nyinyi mtembee na tufanye maendeleo huko. Kama huyu jamaa anaitwa Mlele, mimi ndio nilimfundisha kwa Wakikuyu huyu speaker huyu. Kuna siku moja nilimpeleka mazishi pahali inaitwa Subukia. Sasa nikamwambia huu mbunge wetu wa Rwanda. Sasa Wakikuyu walikuwa hawajui R na L, wakasema ni Rwanda. So wakaniuliza, hey, mpaka Kagame ametumana huko. Na ndio mimi napenda kutembea hapa na pale. Unajua hii Kenya tuko na viongozi wengine, mtu anazunguka kijiji yake tu hapa. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo ni mbaya. Wewe, sasa mtu akizunguka kijiji yake atajua Shamakhokho, atajua Mudete, atapigwa na mawe Cheptulu. Lakini watu wa Cheptulu nyinyi ni watu wa ajabu. Kama sikupigwa na mawe Majengo, nipigwe Cheptulu, shame on you Cheptulu. Mwisho niseme juu ya kazi yangu mpya. Vile mmesikia kazi yangu ni ya performance and delivery kwa watu, utumishi wa umma. Na mimi kati ya hiyo kazi, hiyo mambo ya delivery ni kuhakikisha kwamba miradi yote inakamilika. Iwe ya barabara mniulize, iwe ya maji mniulize. Kwanza hii ya industrial park hii mimi nitaifuatilia kwa sababu chini ya kazi yangu ya project at least hii naielewa, na nitahakikisha kwamba huu mradi umekamilika. Na miradi mingine yote ya hii Kenya, hiyo ndio kazi rais ameniambia, sababu umechonga Hii ya industrial park vizuri sana, na umechonga mambo ya kuleta investor kutoka nje. Sasa kuja unisaidie tulete mambo ya uchumi, mambo ya miradi yote, iwe ya afya, hospitali, iwe ya nini. Na nimesikia katika hiyo kazi yangu pia mambo ya environment project nitafuatilia. Na nimesikia katika mambo ya environment, unajua tuko na problem ile na climate change, na rais wetu amekuwa ndio mstari wa kwanza maneno ya climate change. Sasa nimeambiwa kuna watu hapa jamii moja ati wao ndio wanatengeneza mvua. Na mimi nasikia wewe Ottichilo wa hiyo boma hiyo. Sasa wewe unaachilia rais wetu ahangaike sijui huko sijui COP28 nini. Na hii problem watu hapa hawa Wanyole wanaweza kunimalizia hii shida tuanze. So among the products, wewe Miremba, among the products nataka zitoke hapa ni the solution to climate change. Kwa nini tunahangaika jameni? Mifugo inakufa huko. Peleka watu Garissa bwana, watengeneze mvua, tuendelee na maisha. Kwa hiyo na machache na mengi, Mungu awabariki, Mungu alinde. Oria mono, asante sana.
Ningeomba tafadhali Mheshimiwa ubaki hapo kidogo. Naomba His Excellency aingie jukwani. Mheshimiwa, ni utabiri pia ambayo His Excellency angependa kutoa. Kwa hivyo bandi ikuje hapa. Thank you so much, Your Excellency, welcome.
Kwanza nataka sisi sote tuseme asante sana kwa mgeni wetu Moses Kuria. Nataka mpatie makofi ile ya kilo, ile ilikuwa ya Nyayo. 1, 2, 3, funga, fungua. Leo vile mmesikia Moses akisema, leo ndio siku yake ya mwisho kwa hii idara yetu ya Industry and Investment. Na mimi nataka kutoa shukurani kwake kwa vile aliamua kwamba lazima akuje azindue hii mradi, na yeye amechukua nafasi, amekuja amezindua hii mradi, na yeye sasa hii ndio kazi yake ya mwisho kwa hii idara. Lakini vile mmesikia akisema sasa ataiongoza from other perspective. Na hii utabiri nafikiri nakubaliana na yeye kwamba lazima tulikuwa na utabiri fulani kwa yeye kuja hapa. So tuko na bendi yetu hapa ambayo itatoa ile wimbo ya mwisho ya kusema sasa tunafunga kazi na tunaombea Moses Kuria aingie kwa hiyo kazi ingine, na tutafanya kazi pamoja na yeye, na yeye ako free. Nataka yeye sasa anakuwa elder wetu wa Vihiga County, wakati wowote anaweza kuja hapa. Karibu.
Thank you.
Haya, bendi karibu.
Thank you, Your Excellency. We